Sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Tunayo furaha kubwa kwa kutangaza rasmi kuwa Yesu Kristo ni mfalme wetu. Sisi binadamu tuliumbwa naye Mungu. Huyu Mungu alivyotuumba akatupa amri na sheria zake ili tuweze kumtumikia tukiwa bado tuko hai hapa duniani, na mwishowe tuenzi katika ufalme wake wa mbinguni aliyotuandalia huko mbinguni tangu kabla hatujaumbwa. Lakini ulimwengu huwa unaingia katika giza mno. Juu ya nini? Juu ya dhambi. Nakumbuka katika kitabu cha Mwanzo jinsi Adamu na Hawa walivyokula matunda ambao walikuwa wamekatazwa. Hapa sasa dhambi ikaingia. Inamaanisha kwamba wanadamu walikuwa wanataka miliki yao wenyewe, hawakutaka kuwa Mungu atawale. Hivyo sasa dhambi ikasambaa, dhambi ikaendelea, watu wakauana, watu wakatenda maovu. Na sasa siku kuu hii ya leo katangazwa rasmi na Papa Pio wa 11 mwaka 1925 alipoona jinsi giza linavyosambaa ulimwenguni, jinsi watu hasa na waamini wenyewe wanavyotenda maovu, jinsi wanavyotaka kuwatumikia mabwana wawili, jinsi ulimwenguni unavyoendelea na wakiwa polepole wanamkana Mungu. Na sasa Baba huyu mtakatifu katangaza kwamba waamini tujue kwamba tunamtumikia Mungu. Huyu Yesu aliyekuja ndiye mfalme wa ulimwengu, ndiye mtawala, ndiye mweza yote, ndiye mfalme wa amani, ndiye wa ukweli, ni yeye wa kufuata. Atutangulie mbele na sisi tufuate. Sasa masomo matakatifu ya leo, somo la kwanza la leo limetuambia katika kitabu cha nabii huyu Danieli kuwa dhamira ya sherehe hii ni kutangaza utukufu wa Masia anayekuja na ambaye atakayekuja hapo mwishoni. Na katika somo la pili katika kitabu cha Ufunuo huwa tunaona huyu anatufunulia yaliyofichwa tangu zamani, ili sisi wa leo tuweze kujua mambo ambayo yamefichwa wakubwa wenye akili wanaojidai, na tujue kwamba Mungu ni Mungu wetu. Na katika somo la Injili huwa tunasikia kuwa Yesu anavyodhihirisha mbele ya watu wote kwamba yeye ni mfalme, na ndivyo ilivyosababisha kuzaliwa kwake. Alikuja ili watu wote wamjue Mungu, wamtambue Mungu na wajue Ufalme wake. Katika masomo yote haya sasa matatu tunafundishwa kwamba hakuna mfalme yeyote ambaye aliyekuwepo hapa duniani, ambaye yupo na tena ambaye atakuja, ambaye yuko karibu na taifa lake kama Yesu Kristo mfalme wetu yuko karibu na sisi watu wake. Tena tunafundishwa kwamba mamlaka na uwezo wake Bwana wetu Yesu Kristo ni kuu kuliko mamlaka zote zinazowezekana kupatikana katika dunia hii yote nzima. Na tatu, tunatafakari kwamba Bwana Yesu mfalme anazidi kwa mbali katika ukuu na uweza, mamlaka na milki zote za duniani, kwani ufalme wake ni ufalme wa upendo. Watu sasa hatuwezi kupona wala hatuwezi kuishi kwa amani tusipomsimika Yesu katika maisha yetu. Hatuwezi kupona wala kuishi kwa amani tusipomsimika Yesu katika maisha yetu. Yesu mfalme, sema kwamba anazidi kwa mbali wafalme wote wa ulimwengu. Tuangalie wafalme wa ulimwengu jinsi walivyo. Wafalme, maraisi wa dunia hii wanakaa katika mamlaka zao, wanaweza wao wanajitafuta wao wenyewe. Tukiangalia jinsi walivyo, tuangalie wanakula chakula gani, wanatembea katika magari ya aina gani, wanawake wao wanavaa nguo za aina gani, watoto wao wanakula, wanatembea au wanasomea wapi. Hapa sasa tunaona kuwa wafalme wa dunia, maraisi wao hawakaribii taifa au watu wao, wako mbali, wanakaa mbali, na hata kama wanapenda kuwa karibu, walinda usalama hawaruhusi kabisa. Yeye Yesu mfalme wa amani ni mmoja kati ya wafalme, ni mmoja wetu kati ya familia yetu. Alikubali kutwaa mwili wetu, akaja kwetu, akajua ni nini kinachosumbua binadamu, ni udhaifu upi unayemkabidhi mwanadamu. Akajua mwanadamu ana matatizo ya aina gani, kwa kuwa Yesu alijifanya mmoja na taifa lake. Yesu Kristo ni ndugu yetu na wa karibu sana. Anatuona, anatupenda, ananiona mimi ninaposimama, ananiona mimi ninapolala. Yuko karibu yangu mimi, anasikia sauti yangu ninapotoa shukurani zangu, anasikia sauti zangu ninapomlilia Mungu. Anajua mapenzi yangu mimi, anajua kucheka kwangu, anajua ndugu zangu na anajua maadui wangu. Yesu Kristo ni mfalme mwenye nguvu, na nguvu zake siyo nguvu za ulimwengu. Nguvu zake ni nguvu kutoka kwake Roho Mtakatifu. Yesu Kristo nguvu zake hujidhihirisha katika semi.
Wayahudi wenyewe walipotuma kumkamata walisema hakuna mtu ambaye anaweza kumzidi kwenye semi. Huyu Yesu aliyewafufua wafu, hakuna mfalme mwingine aliyeweza, ambaye atakayeweza kuwafufua wafu. Huyu Yesu aliyewaponya wagonjwa, hakuna mfalme wa ulimwengu au rais anayeweza kuwaponya wagonjwa. Huyu Yesu aliyeshibisha wenye njaa, huyu Yesu aliyekubali kutukanwa bila kuwajibu, huyu Yesu aliyefanya mambo yote ambayo tunayoyajua. Sasa kama mpinzani wako unaona kwamba hauwezi kumshinda, si sasa ni kwako kumwamini, kumwachia akutawale, kuanguka kifudifudi mbele yake ukisema bila wewe mimi siwezi. Haya yote sasa anaonekana anajidhihirisha kwamba Yesu Kristo mfalme wetu anatupenda. Alikufa kwa ajili yetu sisi wakosefu, kama alivyotuambia, alitaka sisi tupate uzima, tupate uhai na tena uzima wa kutosha. Na anatutuma, anataka sisi tuwe kama yeye huyu mwalimu wetu aliposema, kama Baba alivyonituma na mimi nawatuma, kama Baba alivyonisimika na ninyi nawasimika, kama Baba alivyoniambia na ninyi nawaambia, ili tuweze kuwa sio watoto tu, bali ndugu zake, bali wafalme wadogo karibu yake. Hiyo sasa anatupatia ukweli na maisha mazuri. Huyu mfalme anatupatia utukufu na neema, anatupatia haki, upendo na amani. Inabaki nini sasa? Mbona alitupatia vyote na yote tunayohitaji ili tuweze kumtumikia. Ni yule mwimbaji alipotafakari juu ya upendo wake Mungu akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitakosa kitu hata kamwe. Kwa hiyo sasa sherehe hii ya leo itusaidie kukubali na kukiri kwamba Yesu Kristo mfalme yu pamoja nasi na ndiye mfalme wetu, na kumtumikia huyu Kristo peke yake, kumtumikia huyu Kristo peke yake. Tufurahie sasa maisha mapya yetu katika Kristo. Tusije kama Paulo Mtakatifu anazotuonya, tusije kujitupa tena kwa mara ya pili katika matendo maovu ya giza ya dunia hii, kwani sisi sio wa dunia hii, kwa kuwa hakuna anayeweza kuwatumikia mabwana wawili, Mungu na pesa. Tukimtumikia Mungu, pesa sasa itakuwaje? Tukiitumikia pesa, Mungu sasa itakuwaje? Kama ni pesa haramu, tupilia mbali. Kama ni kazi isiyo halali, wewe kama Mkristo acha. Kama ni rafiki potovu, huyu Acha sasa tumkiri huyu Kristo na tuendelee kuishi katika amani, katika ukweli, kana katika upendo ndani yake. Tuishi maisha mapya ndani ya Kristo huyu mfalme aliyekuja kwetu. Tumsimike katika maisha yetu, atugeuze wapya na semi zetu zigeuke mpya, kazi zetu ziwe mpya, mwenendo wetu uwe mpya, maneno yetu awe mapya, urafiki wetu uwe mpya. Na sasa tutakapomaliza safari yetu, atasema, njoni kwangu wanangu, kwani mlinitumikia. Kwa hiyo pokea taji ya utukufu. Tumsifu Yesu Kristo.